Hakikisha kiongozi ndio unakuwa mstari wa mbele kuhudhuria kwenye vipindi vya dini. Ndio sifa ya kwanza. Lakini kitu cha pili, viongozi wote mnahitajika muwe na dayari, muwe na Biblia, muwe na kalamu. Usije hapa hauna dayari, hauna Biblia kama jinsi mlivyosimama. Haipendezi. Kwa hiyo nyie wote mkiwa na dayari na mkiwa na Biblia, basi wengine wataadapt, watakuwa na Biblia. Sisi tunaona walivyo, eh? Nyie mlivyo, waangalie na hawa watu. Hamna mtu mwenye dayari na Biblia, kwa sababu inaanzia huku. Kwa hiyo jitahidi sana kiongozi, unapofika kwenye kipindi cha dini, kwanza lazima ujitambue, uwe na Biblia, uwe na Biblia na uwe na diary na uwe na kalamu. Alafu watu wengine na hilo mwenyekiti wa nani, wewe mratibu utalisimamia. Unapokuwa kwenye vikao vyenu itakuwa mnaliongelea sana. Lazima ni muhimu kila kiongozi awe mfano, na Mungu abariki. Tupige makofi matano kwa niaba yao. Makofi matano. Tena moja, mbili, tatu, twende. Amen. Mungu awabariki sana. Waheshimiwa mkakae. Haleluya.